Mtakatifu. Na hiyo kitabu nimehubiri sana, nimehubiri hiyo kitabu sana, lakini nataka nikifunze leo hiyo kitabu Luka Mtakatifu 5 verse 1. Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza, na nimefunza hiyo kitabu sana. Kila siku ninafunza hiyo kitabu, sikangi kama sijakifunza, kwa sababu hiyo kitabu inakuanga naifunzanga ndio na wewe uweze kuguzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio na uweze kufanya nini? Patia Karo microphone.
Precious ameanza ujinga hapa. Namwambia akae pale.
5 verse 1. Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza. Twende haraka haraka Karo.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Kwa sauti.
Ikawa makutano
Kwa sauti.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa pili. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa anatembea katika pande za Genesareti, maandiko inasema ya kwamba alipata vyombo viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata vyombo viwili. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alipata vyombo akiwa anafanya nini?
viwili
Anatembea. Sasa akiwa anatembea akapata vyombo viwili. Tuendelee. Verse 3 inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Nataka kila mtu aseme. Maandiko inasema hivi, akawafundisha makutano hali chomboni. Akawafundisha nini? Aliwahubiria ama aliwafundisha? Aliwahubiria ama aliwafundisha? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wahubiri ama walikuwa wafundishaji? Walikuwa wafundishaji wa
Wa neno.
Hey, wafundishaji wa neno la Mungu. Nasi pia ni wafundishaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hii dunia kuna wafundishaji wa neno la dunia. Sawa sawa. Tuko pamoja?
Amen.
Kunao wanafundisha watu mambo ya dunia. Kunao wanafundisha mambo ya mbinguni, kunao wanafundisha mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuendelee. Verse 4. Nasema hivi. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako Nitalishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Amen.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu mnielewe vizuri, nataka tusikizane vizuri. Na ukinisikiza vizuri utabarikiwa leo, sababu utajua shinda inayokufanya usibarikiwe.
Amen.
Utajua shinda inayofunga baraka zako. Utajua shinda kupitia hili neno. Utajua vile utabarikiwa kupitia hili neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu alikuja akapata chombo viwili pale na akaita mwenye kile chombo ambapo alikuwa Simon Petro. Simon Petro alipokuja akamwagiza asukume kile chombo akiweke kando ya bahari. Alipokiweka kando ya bahari, Yesu akapanda juu ya kile chombo akaanza kuwafundisha neno la Mungu akiwa chomboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Petro hakumwambia usipande kwa chombo kwa maana sikujui. Elewa kwamba akiambia Petro peleka pale, Petro hakuwa anamjua kwa sababu hakuwa ameshakuwa mwanafunzi. Tuko pamoja?
Amen.
Petro hakuwa amekuwa mwanafunzi, hakuwa ameshakuwa mwanafunzi, hakuwa anajua Yesu. Ilikuwa mara ya kwanza kumuona na hakumjua, alimjua baadaye. Na hiyo siku ndiye alihesabiwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, na hiyo siku ndiye alimjua Yesu. Wakati mwingine unapoteza baraka zako kwa sababu ya uchoyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoteza baraka zako kwa sababu ya uchoyo. Hapa kuna vitu mbili mbaya katika maisha ya mwanadamu ambapo zinafunga baraka zako. Vitu tatu. Ya kwanza, uchoyo. Ya pili, wivu. Ya tatu, kiburi. Hizo vitu tatu ukiwa na hizo huwezi barikiwa. Hata nikikuombea nikuwekelee mikono na miguu, itakuwa ngumu kubarikiwa ukiwa na hizo vitu tatu: uchoyo, wivu na kiburi. Mtu wa kiburi ni wa kudharauliwa kila mahali. Hata ukipewa kazi kwa kampuni ya mtu leo, uandikwe leo kwa kampuni leo, ulete kiburi, unafukuzwa. Ukishafukuzwa unaenda ukidharau wale watu, ukimewabeba kwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema huyo muhindi si mzuri, huyo muhindi si mzuri, ako na ukabila. Huyo Mjaluo ako na ukabila, anapenda watu wa kwao, amenifuta kwa sababu mimi ni Mumeru. Lakini wewe hauangalii kiburi ulioenda nacho katika kwa ile kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mbozi wangu tuko rika moja na yeye, Ni bosi wangu na ni milionea na mimi sina kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikifika kwa ofisi yake simuonangi kama mtu wa rika yangu. Sawa sawa. Although anaweza kuwa ni mkubwa na mwaka moja kwangu, lakini hata watoto wangu ni wakubwa kuliko wake. Wake ni wadogo, wangu ni wakubwa hata kuliko wake. I think yeye alichelewa kwa masomo, mimi sikusoma. So unajua kama ukusoma lazima mambo ikuje haraka haraka. Lazima uanze kusomeshwa na dunia haraka. Unajua ukiacha shule leo unaanza.
Amen.
Hata nikienda niulize swali sionangi kama tatu ambavyo hauwezi barikiwa nazo, na ninataka leo ujichunguze, ujielewe, ujijue, uachane na hizo vitu tatu. Ukiwa na hizo vitu tatu, hata ndoa huwezi simamia, hata ndoa huwezi kaa kwa ndoa, hata kwa ndoa huwezi kaa. Kama kwangu mimi, ukiwa mchoyo, hata kama ni bibi yangu utaenda, hautakaa hapo. Anajua. Bwana Yesu, ile kitu nilimfunza ya kwanza ni kuondoa uchoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So Petro, ni nini kilifanya wapate samaki? Maandiko yanasema vizuri ya kwamba, nataka mnisikize vizuri. Precious, tunakosana. Nataka mnisikize vizuri. Sawa. Simon Petro na Yohana na wenzake wote walikuja kuvua samaki leo asubuhi, wakashinda kwa mto, wakashinda baharini, wasivue hata moja. Tuko pamoja? Na hivyo ndivyo mwanadamu anatembea, anazunguka miaka 50 bila kubarikiwa. Na ndio maana nimekwambia nisikize leo, ujue shida yako, sababu uko na shida ile inazuia baraka zako, ni wewe, iko ndani yako, ni wewe unafaa kuiondoa, halafu ubarikiwe. Hata wakati ule mtu anarogwa na mchawi, anarogwa na mchawi kwa sababu mawazo ya uchawi iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Petro walipata samaki wengi wakati ule Yesu alikuja? Na wakati ule wameshinda, kwanza wamekuja asubuhi, wameshinda kutafuta samaki, hawakupata hata moja. Na maandiko yanasema kwamba hiyo ndio ilikuwa kazi yao, kuvua samaki, kukula samaki, kuuza samaki. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao, hawakuwa na kazi ingine. Hiyo ndio walikuwa wanajikimu nayo kimaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yao walikuwa wanaendeleza na zile samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu dada anaelewa venye nasema, sababu kwa kuna bahari, kuna samaki, kuna watu wana kazi ingine pale, si ndio? Pale kwa mto kuna watu wana kazi ingine, kazi yao ni kuvua samaki, wanauza. Unajua mimi nikienda pale, mimi siwezi ingia kwa mto, mimi sina neti, mimi sina ndoano ya kutoa samaki, lakini pale kuna wale wanazitoa, si ndio? Wakitoa wanatuuzia na sisi tunakuja kuuza Nairobi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Simon Petero na Yohana na Andrea na hao wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameenda asubuhi hawajapata samaki, wameshinda hawajapata samaki, wamelala kwa mto, hata hawaishi baridi kwa sababu wako na njaa, wako na shida, watoto wana njaa, mabibi zao wako na njaa, watakula nini? Ikabidi walale kutafuta samaki, hawakupata hata moja. Kesho yake wakaamukia, hawakupata hata moja. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja Walipata samaki. Walipata samaki kwa sababu gani? Zilitoka wapi? Yesu alikuja nazo? Yesu alikuja nazo? Zilikuwa wapi?
Baharini.
Kwa bahari. Zilikuwa wapi? Lakini kuna shinda walikuwa nayo katika mioyo yao, ndio maana hawangeweza kupata samaki. Na wakati ule ile shinda walikubali ikaondolewa, waliweza kupata samaki. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mnakuambia mimi si mhubiri, mimi ni mwalimu. Mimi ni mfundishaji. Najua mhubiri haulizangi swali, lakini mfundishaji anaulizanga swali. Si ndio? So nitakuuliza swali, nitaanza na Karo. Nitaanza na mwenye analala. Na atajibia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa nini? Nataka mnijibu. Kwa nini walivua samaki? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Jambo la kwanza ile ilifanya wavue samaki, walikuwa wakaribishaji. Si ndio? Walimkaribisha nani? Wakampea nini? Chombo. Wakampea chombo. Akapanda chomboni, akaketi, akarelax. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kutoka hapo wakafanya nini? Wakamsikiza. Wakamsikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanya nini? Kama vile wewe, mtu anaweza kuja kwako leo, umkaribishe, umpee kiti, akae chini, na wewe ukae chini, umusikize amekujia nini. Wengine wanakemea, wanadharau hata bila kujua ni nini wameletewa. Na neno la Mungu linasema kwamba mgeni anakuanga na mambo mangapi? Mawili. Anaweza kuwa ameleta ama amekujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakampea mahali katika kile chombo akaketi. Alipoketi wakamsikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipomsikiza akaanza kuwafunza neno la Mungu, wakamtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakafanya nini?
Wakamtii.
Wakamtii. Walipomtii akawafunza neno. Nani ameshika kitu hapo? Walibarikiwa kwa nini na samaki?
Kwa kusikiza neno.
Eh?
Kwa kutii na kusikiza neno.
Nimesema walimkaribisha, wakamsikiza, wakamtii.
Amen.
Sikiza, walimkaribisha, wakamsikiza na wakatii. Walifanya mambo mangapi?
Matatu.
Mambo mangapi?
Matatu.
Kwa mwanadamu hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Kwetu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Walipomkaribisha wakamsikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamsikiza kile anasema, akaanza kuwafunza neno la Mungu. Kuna kitu tumebakisha. Tumesema wakamkaribisha, wakamsikiza, wakamtii. Lakini kuna kitu tumebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
So baada ya kumkaribisha na kumsikiza na kumtii, wakamkubali. Wakakubali Injili. Wakakubali Walipokubali neno la Mungu, hakuna kitu kingine kimebaki, ni kubarikiwa tu.
Injili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida tulio nayo katika hii dunia, tunakaribishwa, Tunasikiza, tunatii, lakini hatukubali. Tulio hapa mnanisikiza, mumenikaribisha, si ndio? Na mnanisikiza, si ndio? Na mnanitii, si ndio? Lakini kukubali ndio shida. Kwa sababu hata tukitoka, nikimaliza hili neno, niulize wengine hapa, tumesoma kitabu gani? Hautakumbuka. Hiyo ni kumaanisha hujakubali. Na kama haujakubali, ile neno haijakusaidia. Na kama hujakubali hilo neno, kama ilikuwa ya baraka kwako, haujabarikiwa. So lazima ukubali neno la Mungu.
Amen.
Kuna zile vitu wanadamu wanakubali na zinaenda zikiwa kwa akili zao. Katika neno. Katika neno kuna vitu zinaenda zikiwa kwa akili zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si neno. Watu wengi 90% kwa kanisa hakuna mtu anatokanga na neno. Wanatokanga na vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikiambia huyu Ndanda, Ndanda, Mungu anasema unajenga nyumba yako. Hatatoka hapa akijua pastor amemwambia atajenga nyumba. Hatatoka hapa akijua neno limesema nitajenga nyumba. Tulisoma kitabu ya Luka Mtakatifu 5 verse 4 likasema nikitii na nikubali nitabarikiwa. Hataenda akijua hiyo. Ataenda akijua pastor alisema nitajenga nyumba. Nimesema, nimeongea ni example napeana na yeye. Usikuje kusema eti Scotland. Napeananga example na yule najua ako na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukimwambia ndio leo Ndanda unabarikiwa, Mungu amesema unaendesha gari, Mungu anasema unajenga manyumba makubwa, hataenda na hiyo ikiwa kwa roho yake. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Kweli.
Lakini unapomwambia neno la Mungu linasema hivi, hatasikiza ndio, hatatii ndio, lakini hajakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ufupi, walikubali. Walipokubali walivua samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anapokuambia jambo, kama vile niliambia Mbabra, uhakikishe umefika kanisani. Alinikaribisha kwake, akanisikiza, akanitii, na kile nilimwambia alikubali kwa sababu yuko hapa. Kama hakukubali, kuna tofauti ya kusikiza, kutii na kukubali. Kukubali ni kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza nikaribisha, unaweza nikaribisha, unaweza nitii, unaweza nisikiza, lakini haujanikubali. Kwa sababu nikitoka tu hapo umesahauliwa na mimi. Umesahaulika na mimi. Si ndio? Nikishatoka tu hapo, siko kwa akili yako tena. Siko kwa mawazo yako tena. Siko kwa roho yako tena, kwa sababu haukukubali, haukunikubali. Hiyo ndio inakula wanadamu, kutokubali neno la Mungu. Unakubali neno la dunia, unaenda kwa sababu ya neno la dunia. Hata wengi wanaenda kwa makanisa sababu kuna kitu wameona kwa maruninga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji akijigamba huko, vile ako na miujiza, vile anafanya miujiza, vile anatenda miujiza, unakimbia huko. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unaona hata makofi upige. Unakimbia wapi? Kwa sababu haujakubali neno, umekubali mambo ya dunia, umekubali vitu za dunia, umekubali vitu za dunia zenye hazina maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu. Walipokubali, walikubali wakafanya nini? Walipokubali Yesu, walivua samaki. Baadaye wakafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Jambo la kwanza, unapolikubali neno lazima ulifuatilie neno. Tuko pamoja? Hey. Tuko pamoja? Unapolikubali neno lazima ulifuatilie neno. So walipolikubali neno walifuatilia neno, si ndio? Walipolifuata neno walifuata nani? Yesu, kwa sababu hilo neno liko ndani ya Hilo neno lilikuwa ndani ya Na kwa sababu wamelikubali wanafuata nani?
Yesu. Yesu. Yesu.
Simuseme vizuri kwa sauti nisikie.
Wanafuata Yesu.
Walikubali Walipokubali neno wakafuata
Yesu. Yesu.
Wakafuata neno. Bwana Yesu asifiwe. Walikubali neno wakafuata neno, na neno ilikuwa ndani ya Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawakufuata Yesu bure, walifuata Yesu kwa sababu ya kile kiko ndani Yes.
Mwake.
Na ni nini kilikuwa ndani yake? Neno. Waliposikiza neno, walifuata neno, neno ikiwa ndani ya Yesu. Tunaelewana vizuri? Eh? Walifuata neno, nalo neno lilikuwa ndani ya Yesu. Wakajua ya kwamba sisi tukibaki hapa hatuna neno, kwa sababu hili neno liko ndani ya Yesu. Ni kama huyu dada akuwe leo ni msomi, ni mwalimu, si ndio? Yeye ni mwalimu, sawa. Wale watu watoto anafunza, wale wanafunzi anafunza, akiwaacha hawana mafunzo, kwa sababu mafunzo ilikuwa ndani na yeye ndiye ako na Yes. Kwa hivyo ukimwacha Yesu umeacha neno, kwa sababu neno liko ndani ya Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe niambia umeanza kutembea na mganga, umeanza kutembea na mchawi na eti uko na neno. Uko na neno aje? Kwani neno iko peke yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Leo nimesimama hapa nikikupea neno, sasa nasimama hapa nikikupea neno, si ndio? Nikiketi. Nimeketi. Kuna neno inaendelea? Kuna neno inaendelea? Kama nimeketi, nimeacha kufundisha neno, kuna neno? Kwa sababu neno iko Ndani yangu.
ndani yako.
Neno, Mungu anawekanga neno ndani ya mtumishi wake ili akupie neno lake, na wewe ufuate yule mchungaji ndio uendelee kukula lile neno.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mungu akikupea mchungaji umfuate ukule neno, na wewe unataka kukula mambo ya dunia unamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unafanya nini? Unamwacha. Unapomwacha na Mungu alikupea, hakupea neno lake, unapomwacha kuna yule anayekupokea. Utaacha ubaki bure? Hautajipeleka, lakini automatically anaishingi kukufuata ambao ni shetani. So Unapomwacha yule mchungaji aliye na lile neno, unapomwacha umfuati tena, usikize neno na ukubali neno, ukirudi nyuma unanyakuliwa na shetani. Shetani akisha kunyakua, anaanza kukufunza mambo zingine. So hata kama ni mchungaji, utajipata umesweti, umetumia kitambaa kama hizi mbili, zote ni jasho tupu, lakini hakuna kitu ya maana umefanya kwa Mungu. Umefanya vitu za maana kwa wanadamu, lakini si kwa Mungu. Na unafaa uelewe, mwanadamu hana makao ya kukupea baadaye, hana chochote cha kukupea. Hata ile sadaka unayokuja nayo kwa nyumba ya Mungu ni kwa vile unaamrishwa na Mungu na unajua sheria inasema toa sadaka katika nyumba ya Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. So unapomwacha, unapomuondoa mtumishi wako katika mawazo yako, unapomuondoa, shetani anakunyakua. Shetani akikunyakua, utaanza kumuongelelea. Kama mwingine nasikia anatembea huko akisema pastor alinimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamumboo kwa sababu hata kwa kanisa hakuji. Si ni ukweli? Ninamumboo kwa sababu saa hii tunahubiri neno la Mungu, yeye ako kwa biashara. Hiyo ni giza na nuru. Haziwezi patana, ananimboo na mimi namboo, sababu ni giza na nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo kuna kuanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema vizuri, kitabu ya Mathayo, maandiko inasema vizuri, ulichoshikilia usiachilie, endelea kushikilia, kwa sababu hizo ndizo baraka zako, hiyo ndiyo maisha yako. Lakini sisi wanadamu tunaachilia kwa haraka. Hata maandiko inauliza, kwa nini tunaacha Mungu kwa haraka namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunamwacha Mungu kwa haraka namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dakika chache ishatoka hapo, na mwanadamu ako hivyo. Sasa unasikiza neno la Mungu na kuambia fuata neno, fuata Mungu, fuata neno la kweli, lakini ukitoka pale umeanza kufuata mambo zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew 19 verse 27.